Ah, wewe dogo wewe. Ah, videmu.
Sio kama wewe bwana.
Awe midemu yako tunachukaga mimama dogo. Yaani midemu yako dogo unachukua mimama. Yaani kiasi kwamba sasa, yaani ile mingine kiasi kwamba tu kiheshima. Wewe ni kama mama yako kabisa. Yaani dogo midemu gani unachukua?
Ah, sasa bora na mimi. Wewe nakumbuka mara mwisho umechukua libibi linamwaga maudende hivi.
Ah, wapi wewe bibi?
Na ndio maana midemu yako naitoaga usiku.
Ah, toka hapa. Ame mimama ile mimama yaani wewe dogo. Alafu kae vizuri utaupoza mwili huu. Utakuja kuolewa. Ile mimama ile.
Ah, we, mimama. Mimama nalingana na wewe.
Mimi nakushauri sawa. Kuna wanawake wengi wazuri wapo hivi. Ila sasa hiyo mimama sio fresh unapokuwa unatembea na mimama.
Sasa angalia licha hivyo. Yaani wewe nikitaka kuangalia, yaani wewe wangu kabisa handsome kabisa kama hivi.
Ah we.
Alafu unakuja unachukua watu hawajui hata kuoga sasa ndio tatizo.
Sasa wewe mimama hiyo, yaani mimi ninachokuongelea
Wewe utanileteaje wanawake nyumbani hawajui hata kuoga bwana?
mimama, yaani tatizo lako wewe mimama, yaani mimama hiyo inakuponza.
Hawajui hata kuoga sasa unanileteaje wanawake nyumbani hawajui kuoga bwana?
Wewe zingatia mimama hiyo utaolewa. Tena nakwambia.
Sasa wewe bro utaniambiaje mimi nitaolewa na mimama? Wewe unavyoniona mimi kwanza handsome naolewaje na mimama?
Ehe, unaona? Tena hapo tunaongelea kwenye neno la handsome. Ndio hiyo hiyo handsome wanaowapenda wa mama.
Sasa mama nini sasa watapendeje hapo bro bwana wewe bro?
Ah. Mimi nakwambia ukweli.
Nini sasa? Hapo bro hizo tabia mbaya bwana.
Umeona? Sababu kuna wanawake wengi wamejaa lakini hutaki. Ndio maana kidogo nasikia kati wamekuita mara kidogo tu. Steve, kuna chai. Steve, siftari. Oh, Steve.
Mimi bwana sitembei na wewe bwana, sitembei na wewe bwana kwenda huko.
Kwa dogo ndio ulikofikia. Kwa dogo utanipigaje kofi? Masala utani, hebu ngoja kwanza. Wewe dogo njoo. Ah, mdogo wangu wewe.